Ndugu Waislamu, Muislamu anapokabiliwa na sababu yoyote ya kumtia hofu, sababu yoyote ya kumtia uoga, akawa yuogopa jambo lolote katika ardhi hii, awe ni mwanadamu au kiumbe chengine chochote alichokiumba Allah subhana, katika hali hii atakiwa mwanadamu akimbie, na kumkimbilia ni Allah subhana, fafirru ila Allah, kwa sababu yeye alhaqu tabaraka wa taala ndiye mwenye kumtuliza mwanadamu huyu na kumpa amn na kumpa tumanina. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Amni ya kila aina, amni kutokamana na shirki inatoka na Allah subhanahu wa ta'ala, amni kutokamana na hofu inatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, hofu ya jambo lolote. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuleta amn na mwenye kuleta tumanina fi qalbi almu'min. Moyo wako unapojaa hofu ya jambo lolote, kiumbe chochote anapokutishia akakuonesha kwamba yeye ndiye mwenye nguvu, yeye aweza kufanya hili au kufanya lile, yeye aweza kukuharibia maisha, yeye akakufanya ukawa huna mbele huna nyuma, wa kuelekea ni kwake Allah subhana, wa kumkimbilia ni Allah subhana, na unawajibika kukimbilia. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kwa sababu huwa masdaru tumanina wa huwa masdaru al-aman. Muislamu anapokabiliwa na sababu aina mbalimbali za ujinga, jahal, anatakiwa kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili apate nuru al-ilm. Ujinga ni maafa, ujinga ni msiba, ujinga ni balaa katika maisha. Utafanya mambo ya ujinga ambayo hayaeleweki, yakenda kakutokomeza kakuangamiza mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, ukajiharibia maisha ya kidunia na ukajiharibia kadhalika dini yako mbele ya Allah subhanahu yaum alqiyama kwa sababu ya ujinga. Pakutokea antafirra ila Allah subhanahu, kimbia kwa Allah jalla jalaluhu ili akupe nurul ilmi. Wattaqullah wa yuallimukumullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kufundisha mwenye kutoa ilmu ni Allah subhanahu jalla jalaluhu. Arrahman allama alquran khalaqa alinsana allamahu albayan. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa alinsana min alaq iqra wa rabbuka alakram alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Ayuha almuslimun, hizi mbio tunazotakiwa kukimbia kwa Allah subhanahu ni mbio ambazo ni lazima kila Muislamu azikimbilie. Muislamu hana budi, kwa sababu ya haya ambayo tumeyataja katika maisha, hatuna budi, ni lazima tukimbie na tukimbie kwa haraka. Si masala ya kusema basi ngoja nisubiri uje mwezi wa Ramadhani ndio nikimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoja kuna msimu fulani unakuja wa hija, nikienda haji ndio nitakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha firar la yaqbalu taswifa wala yaqbalu at-tarahi, ni mbio kwa Allah azza wa jal ambayo haikubali kupelekwa mbele. Si mambo ya kucheleweshwa, ni mambo ya kufanywa papo kwa hapo. Lianna al-insana la yadhman hayata, hakuna mwanadamu anayedhamini maisha yake, hakuna mwanadamu anayedhamini kesho, bali hakuna mwanadamu anayedhamini usiku wa leo. Ndio maana tunatakiwa tukimbie kwa haraka mbele ya Allah subhanahu, kwa haya ambayo tumeyataja na haya ambayo tumeyatanguliza, na mbio ambazo zinahitajia Muislamu ajiandae kwa an yatazawwada bituqa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Katika mbio unapokimbia ni lazima uwe katika istidad, lazima uwe katika matayarisho. Hujikimbilii hivi hivi, unakimbia wakati ukiwa umejitayarisha. Lihadha alfarar, lihadha alhurub yahtaju ila istidadin tam, unahitajia matayarisho kamili. Unabeba zad, wa khairu zadi at-tuqa, unatengezea hazina ya kutosha, chakula cha kutosha ambacho Kitakupeleka katika mbio hizi ambazo utakimbilia. Muislamu ambaye atapuuza kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya, basi atakuwa hatarini yaum alqiyama, atakuwa katika hali ya wahka na dhiki yaum alqiyama, siku ambayo mwanadamu huyu sasa atatamani pahala pa kukimbia, lakini itakuwa hawezi kukimbia tena, wala itakuwa hakuna tena wa kumkimbilia. Leo duniani tunayo chance, tunayo nafasi ya kukimbia mbio na tunaye wa kumkimbilia. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Itakuja siku mwanadamu atatamani pa kukimbilia ni wapi, hutopata. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Baada ya hapo ya aya, yaqulu alhaqu subhanahu kalla yaqulu alinsanu yawma idhin aina almafar. Suratul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika yale mambo mazito yatakayotokea yaum alqiyama, fa idha bariqa albasar, siku ambayo macho yatakuwa yametoka, yamesimama, macho yanatizama, ile hofu na hali ya wahka ambayo watu wanadamu wote watakuwa ndani yake. Tabruqul absar fa idha bariqa albasar, macho yatatokezea nje ya kila mwanadamu, yatakuwa yamekodoka, macho ya kila mtu yanatizama ni mambo gani haya yanaendelea. Wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Yaqulu al-insanu, katika hali hii sasa mwanadamu atasema aina al-mafar, pa kukimbilia ni wapi? Umefufuliwa, tumefufuliwa juu ya ardhi ya mahshar, tunasubiri kupelekwa mbele ya Allah azza wa jalla liljazai wal hisab. Utakimbia wapi? Ulikuwa unayo chance ya kukimbia duniani. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Tusipoteze chance hii ayuha almuslimun.